Encounters improve the quality of our lives. Encounters come to reveal to us the futility of life without God. Encounters will activate purpose and calling in our life. Encounters come to restore intimacy and fellowship.
The land of Zebulun, the land of Naphtali, by the way of the sea, beyond Jordan, Galilee of the Gentiles. The people which sat in darkness saw a great light, and to them which sat in the region and the shadow of death, light is sprung up. Encounters come to restore intimacy. Encounters come to reveal to us the futility of life. If you don't have a relationship with God, anything of value can become God to you. Welcome to Encounter Jesus Ministries, sustaining an experiential knowledge of God and walking in the fullness of our eternal ordination.
Yesu asifiwe. Mpigieni mwalimu wetu wa asubuhi makofi mazuri. Sema, I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer. I'm a revelation generation. You can have a seat. Hallelujah. Are you here? I'm here, you are. Hallelujah. Yes, we thank God for the privilege to be here in this day. Naomba unitengenezee sauti mwana mitambo, because this day is a new day to everyone. Leo ni siku mpya kwa kila mmoja aliyekuja siku ya leo. It is not an accident for you to be here, but it is the plan of God that you be in this place today and this morning. Now, I want us to remind ourselves that God will always be faithful. Mungu atabaki kuwa mwaminifu siku zote. Sometimes huduma inahitaji persistent, sometimes huduma inahitaji patience, na sometimes huduma inahitaji kitu kinaitwa vision. Hallelujah. Our vision is to make sure that we introduce Jesus to the world. Maono yetu ni kuwatambulisha watu Yesu tena, kwa sababu vile walivyotambulishwa Yesu sio vile alivyo kwenye maandiko. So we are introducing Jesus to the world. Hallelujah. Now, I want you to open your new page where we are going to continue with our teachings that we began last Sunday. And I believe that from this day, have an expectation that your day will not remain the same. Your life will not remain the same. Maisha yako haitabaki vile ulivyoingia hapa ukienda nyumbani. Maisha yako haitabaki vile ilivyokuwa Ulipoingia hapa, but unapoenda nyumbani itakuwa tofauti. Haitakuwa tofauti kwa sababu akaunti yako itakuwa na pesa, lakini ni kwa sababu akaunti yako ya ufunuo itakuwa imeongezeka. Akaunti yako ya ufunuo itakuwa imefanya nini? Imeongezeka. Na siku moja Yesu akawa anazungumza na wanafunzi wake. Hapo ndio nataka tuanze leo. Akawaambia, sijui ni 16, Luke 16, hebu niangalie 12. Akawa ameenda akapita pita. Yesu naye alikuwa ni wa kupita vichochoro vichochoro. Halo, kama vile tunapita pita kwa vichochoro, hivyo ndivyo Yesu alikuwa anafanya vijijini, mijini. Yeye alikuwa anapiga kona kona, anapita pita. One day, this day was a bright day for a short man, not a tall man. Na huyu jamaa alikuwa amezoea kuchukua kodi. Alikuwa anaitwa Zakayo. Halo, alikuwa anaitwa nani? Zakayo mtoza ushuru. Huyu jamaa alikuwa mfupi, na ufupi wake ulikuwa una manufaa kwa sababu alikuwa ni mfupi, kwa hivyo alikuwa amekaribia mfuko. Halo, unajua mtu mfupi na amekaribia mfuko ni rahisi kutoa pesa. Halo. Sasa siku hii amekuwa kwa muda mwingi akichukua kodi kwa watu, wanasikia habari za mtu anaitwa Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Mpaka siku moja akajiuliza, kwani huyu Yesu anakuwaga na nini? Sasa siku moja akasikia anapitia mahali yuko karibu. Sijui ni 16. Ni 19. 1912 or 7. Hallelujah.
Amen.
Si usome basi kama umefika. Ikawa siku hii ilikuwa ni amefikiwa na wokovu. Sasa si usome basi.
Luke 19:5 inasema, na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi upesi,
Aha. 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 Shuka upesi. Aha.
kwa kuwa leo imenipasa.
Wewe umejiuliza mbona amepatana na Yesu lakini Yesu amemuona, alafu Yesu hakumshukisha. Alikuwa na nguvu ya kumshukisha, lakini akamwambia shuka mwenyewe. Halo?
Halo, mwenyewe.
Shuka mwenyewe. Mbona hakumwambia na kushukisha? Alikuwa na nguvu ya kumshukisha, lakini amemwambia shuka upesi, kwa sababu wokovu huendewa. It is a choice kuendea wokovu, usikie alafu uendee. So wokovu ulikuwa umefika kwake, lakini wokovu umefika, naambiwa shuka upesi. Sasa ni usikie ndio ushuke. Ina maana uwe tayari kufanya nini? Pokea. Umeelewa? Songa mbele.
Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Aha. Leo imenifanyaje?
Imenipasa
Sikutembea. Kufanyaje?
kushinda.
Yesu alikuwa amejiandaa, amepata mgeni wa ghafla binfu. Utapataje mtu unamwambie leo nimekuja kushinda kwako na mlikuwa hamna program? Halo? Nimekuja kushinda kwako. Na Zakayo hakuwa anatazama mtu wa kushinda, yeye alikuwa anataka kujua huyu jamani wa aina gani. Yeah? Anataka kuchungulia sababu watu wangemziba. Sasa huyu jamaa anaitangwa Yesu ni nani kwani? Influence yake imeenda kwingi mpaka nataka kujua huyu jamaa anakaaje. Ule jamaa alikuwa anataka kujua anakaaje, anakuja kumwambia kwanza leo nilikuwa nakuja kushinda kwako. Hello? What a surprise. And this man was a sinner. According to the Jewish culture, ilikuwa mtu ambaye ni mtoza ushuru ni mwenye dhambi kwa sababu anaongezea kodi. That's why mumuombee rais, kwa sababu mahali popote unaongezea kodi unakuanga na urahisi wa kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuanga na urahisi wa kufanya nini? Kwa sababu kodi si ndio unakusanya kabla iende kwa wengine na unaziona, unakuwa na urahisi wa kufanya nini? Endelea.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Ehe. Ndio. Akamkaribisha kwa njia gani?
Kwa furaha.
When the salvation comes to a man, there is joy. Hallelujah. Wakati wokovu unapoingia kwa mtu kuna nini?
Furaha.
Kuna furaha. Hallelujah. Ambia jirani yako kuna furaha unapompokea Yesu.
Kuna furaha unapompokea Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Endelea msomaji. Kuna mahali nataka tusonge, songa mbio sasa.
Hata watu walipoona
Hata watu walipoona, sio kila mtu anafurahia kwa sababu umeokoka.
walinung'unika wote.
Wengine wanafanya nini?
Wananung'unika
Sasa habari njema imekuja kwako, lakini watu wengine wananungunika.
wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Wakisema, amewezaje kuingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi?
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana. Hakujali anaitwa wenye dhambi na watu. Hakujali watu walivyosema kumuhusu, lakini Bwana ako ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ako wapi?
Ndani.
Kwa hivyo iwe unasema unungunike, haijalishi. Kile kinacholishi ni kwamba Bwana yuko wapi?
Ndani.
Sihitaji kukusikiliza wewe kwa sababu tayari Bwana yuko wapi? Na hajakuja kupitia, amekuja kushinda nami.
Ndani. Amen.
Haleluya.
Amen.
Underline jina kushinda. Sawa?
Amen.
Amekuja kushinda na nani? Na mimi. Ehe. Wakati Yesu aliamua kukaa kwake, Zakayo mtoza ushuru, money lost value from that position. Yani pesa ilikosa. So dawa ya mwenye dhambi si kumwambia aache dhambi, ni kumuingiza ndani ya Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angeambiwa wacha kuibia watu, wewe Zakayo, wacha kuibia watu, wewe wacha kuwaongezea ushuru, hangeacha. Lakini solution ya dhambi ilikuwa ni Yesu kuingia ndani ya nyumba yake mwenyewe. Maandiko inasema akawa na furaha na akasema hivi. Akasema vipi?
Akasema,
Aha.
tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini.
Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nafanya nini?
Nawapa maskini.
Alafu
Na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu,
na ikiwa mimi, kwa hivyo alijua amenyang'anya watu. Sawa sawa. Na ikiwa
nimenyang'anya mtu kitu kwa hila,
umesikia nusu, nataka tuangalie nini ya mali yangu nawapa nani?
nusu,
Nusu. Sawa? Elewa nini?
nusu, nusu.
Nini? Na kumbe akitoa nusu kuna ingine inabaki, na hii iliyobaki inafanyaje? Sikiza. Jamaa alikuwa hatari.
Na ikiwa nimenyang'anya mtu kwa hila, namrudishia mara nne.
Kama kuna mtu nilimnyang'anya kwa hila, namrudishia mara.
Mara nne.
Unajua kuna uwezekano wa kusema sijanyang'anya mtu kitu katika hiyo aya. Kama kuna mtu anadai nimemnyang'anya, aje nitampa mara ngapi? Kuna uwezekano utajiri wa Zakayo haikuwa ya wizi. Kuna uwezekano. Tutakuja kutathmini hiyo siku nyingine. Haleluya. Sababu anasema ikiwa nimemnyang'anya mtu nitamrejeshea mara. Sasa huyu jamaa kuna mali aina gani? Ya kwamba amepeana nusu kwa maskini na ili iliyobaki anaweza pea watu mara nne. Hiyo sio hoja yangu leo. Tutakuja hapo. Tuende katika next verse.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu.
Yesu akamwambia, the appearance of Jesus in the house of Zacchaeus, it was an evidence that salvation imeingia. So salvation is embodiment of a person. Yaani wokovu unakamilika ama unakamilishwa ndani ya utu. So tunaposema umeingia katika wokovu, ina maana umepokea mtu anaitwa Yesu Kristo. Sasa kupitia hapo mahali tulipoachia Jumapili, kumbuka niliwaeleza ya kwamba watu wengi ambao hawajampokea Yesu Kristo wanatishwa na kitu kinaitwa mkuu wa anga. Don't forget that, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So what happened to Zacchaeus? What happened to Zacchaeus when salvation came into Nielewa kile ninasema? Wakati wokovu ulipoingia ndani ya nyumba ya nani? Kuna wingu liliondoka, akawa huru mpaka kusema, hey, wokovu ukakuja, akawa na furaha, hata kama nimeibia mtu nitamrudishia. Yaani nusu ya mali yangu nagawa. Kwa nini hangegawa kabla Yesu hajaingia? There was a principality that was taking him hostage. Hallelujah. Kulikuwa kuna nini? Kuna mkuu wa anga tuliyosoma katika kitabu cha Waefeso 2 aliyekuwa ameshika anga yake. Ina maana kama tunataka kuweka watu huru kutoka kwa wakuu wa anga, hatuhitaji kuambia wajiconnect na madhabahu. Tunapaswa kuwaupea Yesu kama wokovu na wanawekwa huru.
Oh yes.
Are you with me? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So salvation is embodiment of a person. And when Jesus appeared to a man, that man become free indeed. Now there is something that happened. After that, si watu walikuwa wananungunika? Si watu walikuwa wananungunika? Hii microphone ndugu yangu leo umeninyima maneno.
Ah?
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Ah?
Si wamenungunika? No, wanafunzi wakashindwa na huyu jamaa anafanya nini? Kuna kitu kiliendelea hapo mbele. Endelea.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu,
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika kwa nyumba yako,
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
kwa sababu huyu naye unaongea naye ni mwana wa nani?
Wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu. Ehe.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Oh, mwana wa Adamu, he came to seek the lost.
Oh.
Hallelujah. The agenda of a new believer is to seek the lost.
Amen. Amen.
Si kutafuta mifuko ya watu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unapookoka kama mtumishi wa Mungu, hauendi kutafuta mifuko ya watu, unatafuta watu waliopotea.
Amen.
Wanapopotea wanaletwa ndani ya Yesu. Yesu anawatengeneza. Wao wenyewe wanasema ninatoa.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Hauhitaji kuambia toeni, wenyewe wokovu unapofika wanasema natoa.
Amen.
Because the principality and powers of darkness make sure hawezi kuendelea wakati wowote unakuwa mkono birika. But when you receive Christ, you know the sense of giving. And this is the meaning. Wakati huyu jamaa alipokea Yesu Kristo, number one, alitoa nusu ya mali yake kwa maskini. Hakuanza kulipa madeni. Alianza kufanya nini? Kutoa kwa maskini. Lakini leo watu wanasurutishwa kutoa kwa sababu hawajaokoka. Ehe, hawajaokoka. Wokovu wa kweli hufanye mtu mtoaji. Wokovu ambao hukufanyi mtoaji, mtu wa kutoa, kusupport hata maskini ama nani, wewe bado kuna mkuu wa anga anakusongelea. Halo, sio kama mumeiona vile nimewaletea ama mmepewa na Mungu zaidi ya vile nilivyowaletea. Bwana Yesu asifiwe. So when Zacchaeus received Christ, oh my, it was the beginning of giving. You give generously because there is joy in you in giving. Hallelujah. Kuna mambo tuliyoyanena hapa, nikawaambia let us go back to the book of Ephesians before we go to verses 12 and 13 of that same verse. Kwa sababu hapo ndio tutataka twende. Let us revise our last verse in verses 2 of Ephesians 2. Let us revise. We are revising.
Inasema,
Wacha tu revise.
nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya nini? Ya makosa na dhambi zenu
ambazo mliziendea zamani
ambazo mliziendea zamani
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu
kwa kifuata kawaida.
huu,
Kumbe ulimwengu una kawaida zake.
Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Na kumfuata kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
mfalme wa uwezo wa anga, Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
I told you when the man or the prince of the air is in a kingdom, kuna kitu inaitwa corruption. And I told you there is four dimensions that the prince of the power of the air uses. Huwa anashika serikali. Nimekuletea Zakayo kwa sababu alikuwa mmoja wa serikali. Umeelewa? Huwa anahakikisha corruption in the country is in whole voltage. Iko juu. In the country that there is corruption, hakuna wakati mwananchi atakuwa na nini? Atafurahia. Because every time anataka kujiinua, the prince of the power of the air, mkuu wa anga, huhakikisha wale watu wako captive through the government. Nikakwambia mkuu wa anga hutumia vitu vingapi? Ya kwanza government, number 2 religion, number 3 a sign that the prince of power of the air is there, sex, adulterers. Umeelewa? Kwani hatuko hii ama tunahubiria the different class na ile tulikuwa nayo Jumapili. Hallelujah. Wanne tulisema ni nini? Eish, see yourself. So mambo hayo manne ndio inadhihirisha ya kwamba mkuu wa anga anafanya kazi juu ya nchi au juu ndani ya mtu. Now, in this realm or this scenario, huyu jamaa anayeitwa Zakayo alikuwa anafanya kazi na serikali, ndiye alikuwa KRA. Umenielewa? Ndiye alikuwa nini? KRA. Na akiwa ndani ya serikali aliweza kuiba. Umenielewa? Akaiba pesa, akawa tajiri wa kupindukia. Na akawa hata pesa zake hawezi kuwapa maskini. Si hivyo ndivyo kunafanyika leo? Si hivyo ndivyo kunafanyika leo? Mwanasiasa ako na 30 billion. Mumesikia utajiri wa Joho ni pesa ngapi? Juzi akiwafanywa nini? Umesikia ni pesa ngapi? 2 billion. One man. Mtu ambaye ako na 2 billion, unapaswa kujiuliza anaendea nini kwa serikali? Ni kazi gani anatafuta? Umenielewa? Mbona mtu wa 2 billion atafuta kupewa kazi wakati tayari ako na 2 billion? 2 billion ina maana Wakenya hata wawe 100 million anaweza kuwapa kila mtu milioni moja moja. Kweli ama si kweli? Hello? But he is selfish. He is looking for how he can continue stealing. Bwana Yesu asifiwe. A young man like you ambaye ukienda uhojiwe useme mimi, what is your net worth? My net worth is my wallet and my shoes and my suit. And I need. Nakwambia you are a joker. And you want us to give you this job? Because the system of this world is corrupted. Umeelewa? It is already corrupt. The prince of the power of the air is at work, making sure matajiri wanazidi kuwa matajiri na wale ambao ni maskini wanazidi kuwa nini? That is the one way to know the power of darkness is at work. Are you with me?
Yes.
Are you with me?
Ndio.
Now we see now one man who was working under the system of the corrupt government, Zacchaeus, and God delivered him. And when he delivered him from the corruption, he delivered him from the possession of the prince of the power of the air. From the time wokovu uliingia, the same same time mzigo ukawekwa chini, maandiko inasema joy came.
Hallelujah. Joy came. Next, what happened? He said, I am giving back to the community. Praise the living God. So the reason why we preach the gospel of the death, burial, resurrection of Christ, is because it is emergency in every country. It's emergency. Tukihubiria watu kuhusu pokea gari, pokea nyumba, pokea kuku, mtu ambaye ako na 2 billion umwambie akiokoka ndiye atapata hizo vitu, ataokoka na ako nazo. Umeelewa? Ataokoka, unamwambia ukiokoka Mungu atakutajirisha, ukiokoka Mungu atakupatia gari, atakupatia mashamba, na yeye kabla hajaokoka ako nazo. Sasa atakwambia sasa hakuna tofauti ya sasa kama naokoka ndio nipate hizo vitu, hakuna haja ya kuokoka, niko nazo tayari, eh? You don't need Jesus to be rich. Hauhitaji Yesu kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji Yesu ili kuwa tajiri. Watu wamekuwa matajiri hata kabla Yesu hajaja duniani. Uliza akina Sulemani, uliza akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Ayubu, eh? Walikuwa matajiri kabla Yesu hajaja. Hata usiende mbali. Njoo kwa huyu jamaa tunazungumzia anaitwa Zacchaeus. Alikuwa tajiri, utajiri wake haukutokana baada ya kuokoka. Alikuwa hajaokoka na bado alikuwa tajiri. Njoo kwa jamaa anaitwa kijana aliyekuwa tajiri. Anakuja kwa Yesu anamwambia, mimi ninataka kuurithi ufalme wa mbinguni. Oh, kumbe unaweza kuwa na tajiri na uwe kuna kitu unakosa. Haleluya. Kumbe unaweza kuwa tajiri na uwe kuna kitu unakosa. Yule kijana tajiri alikuja akamwambia, mimi nataka niurithi huu ufalme wa mbingu kwa sababu kila kitu duniani niko nacho, lakini kuna kitu nasikia hasina. Halo? Wewe unafikiria what type of anakazo, compelling power ilimfanya mpaka akaja kwa Yesu kumwambia, hey, mimi nataka nipate huu uzima wa milele. Nina maana Yesu alimsikia mahali akiongea kuhusu uzima wa milele. The kingdom of God is the kingdom of eternal life. Akasema, hey, hata mimi nataka hii. Kumbe niko na hii mali yote na hii siwezi nunua. Hii inapeanwa. Akakuja kwa Yesu, hey, niambie Bwana, nitafanyaje ndio nipokee uzima? Akamwambia shika amri. Akamwambia, hii nimeshika kutoka kwa utoto wangu. Yesu akampenda akamwambia, umepungukiwa na jambo moja. Kumbe unaweza kuwa uko na mali lakini umepungukiwa. Kumbe unaweza shika sheria na umepungukiwa. Haleluya. Kwa hiyo umepungukiwa. Let me show you. This is now another man taken hostage with the prince of the power of the air. Akaambiwa, we fanya hivi, nenda uuze mali ukuje unifuate. Akaangalia yule mkuu wa anga ndani yake, akamwambia, wewe uzima wa milele si lazima, lakini unaona sasa, yani huyu jamaa anataka niuze mali yangu yote nibaki masikini, eh? So sasa mimi alafu nimfuate. Mkuu wa hiyo mkutano ikakataa kuingiliana. Haleluya. Hiyo mkutano haikuzaa matunda. Sema huyu jamaa hata kama anataka hii uzima wa milele, hii maneno ni ngumu. What do you think? Huyu jamaa, huyu kijana alikuwa ameshikwa na nini? The prince of the power of the air. Haleluya. Mali, pesa ndio inaitwa Mungu wa dunia hii. Haleluya. Utajiri. Heri kuwa una utajiri lakini uwe na Yesu. Haleluya. Na kuombea unapotoka hapa uende ufikirie uwe tajiri lakini uwe na Yesu, kuliko kuwa tajiri na hauna Yesu. Kijana aliyekuwa kijana, na hivyo ndivyo vijana wanafanya leo. The exact picture of that young man, it is what is happening today. Vijana wako heri waache chochote, wafanye chochote ndio watajirike. Saa hizi wanaingia Illuminati, Freemason, ndio watajirike. Vijana wasichana wanachukuliwa na wababa, mpaka jina wababa imekuwa norms. Something that is evil right now inaambiwa ni kitu kizuri. Eh? Mbaba. Ama mimi ndio niko duniani peke yangu. Haleluya. Mimi ndio niko duniani peke yangu wasichana. Ukiona mbaba amepita hivi na V8 unasema, ile mali ndio ninataka. Hata nikiwa na huyu mbaba unaanza kujipigia mahesabu. Unafikiria ni wewe unapiga mahesabu. Huyu mbaba ameniuliza, so hata Kaa na yeye miezi 3. Unajua hivyo ndivyo shetani anakudanganya. Alafu awe ananipea 100,000 moja hizo, hata tuseme, unajua ni kama mkutano umejiita, hata tuseme nipate 300,000 kwake kwa mwezi, kwa miezi mitatu. Hizi ni 300,000 times 3 months, hiyo ni 900,000. Si 900,000 nitaweka biashara afu niachane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kama mkutano umefanya nini? Umejiita. Unasema leo naenda kukubali. Ukiingia ndivyo umeingia, hakuna kutoka. Halo? Bwana Yesu asifiwe. And that is how young people wamejipata kwa matata, wanauawa, wanachinjwa because of greedy. Because the prince of the power of the air, he is at work looking how he will make sure young people hawezi kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe vijana. Haleluya. Ambia jirani yako hapo, wachana na mbabazi. Haleluya. Unajua unajidanganya. Ukijidanganya hivyo, roho mwingine inakuja nakwambia hapana, si mama alikwambia ni vizuri kuolewa na harusi. Lakini mimi nataka pesa. Unajua kunakuwa na vita. Kabla hiyo uamuzi ufanywe, kuna vita zimefanyika. Mahesabu, Mpaka kuconsult, una consult the wrong people. Ameniuliza, ameniambia, tumeenda naye amenunua chips, na hata akanipatia tip 20,000. 20? Huyo sio mtu wa kuacha, unachochewa. 20 hivyo tumeenda. Usiache huyo. Sasa unaweza kusema nikimwacha yule atamchukua. Sasa unajua ni mahesabu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. That is how the prince of the power of the air is working in this age. He is making sure ya kwamba no one ataweza kuingia katika uzima wa milele. And that is how he is at work now. Bwana Yesu asifiwe. Making sure ya kwamba everything you touch, even in your phone, is sex. Whatever that you watch in your phone, when you are in private, kama uko na hii simu ya ukoma, haleluya, hii unapeleka hivi na kidole. Bwana Yesu asifiwe. Utapata content, 90% content is sexual. 90. Wewe unafikiria hiyo ni spirit gani? Wewe unafikiria ni nini inamfanya msichana atoe nguo zote apige picha akiwa? Wewe unafikiria ni right? Wewe unafikiria ni kitu normal? Bwana Yesu asifiwe. Do you think it's normal ya kwamba mtu atoe nguo zote, achukue picha, aweke pale na afanye hivi na aweke na apost? Haleluya. Niliwaambia tangu tumefika hapa ni kumachua. Bwana Yesu asifiwe. It is not normal, my friend. It is not normal. And this is an agenda of Satan. The power of the darkness is making sure it divert everything that you do to make sure unasahau kuomba, unasahau kusoma Biblia. You take 4 hours in TikTok, but you cannot take 20 minutes to pray. Wewe unafikiria ni normal? Bwana Yesu asifiwe. Na katika maombi hakuna bado inaenda kwa simu 4 hours bado zinaenda. Na zikifika mahali unaongezea zingine uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia nitawafundisha how the prince of the power of the air works. Si ndio niliwafundisha? Si ndio niliwaambia nitawafundisha? That is how he works. He is everywhere. Even katika kuvaa, even everything that you do, it needs the help of God to know this is not normal. This is not normal. Hallelujah. Young people are now entering into very dangerous businesses. Dangerous. Ili mtu apate pesa. Mtu mmesoma na yeye, hata wewe mwenyewe kuna mtu ulisoma naye ukimwona TikTok unauliza, kwani huyu anaweza fanya hivyo? Kwa sababu haukuacha akiwa hivyo. Halo? Haukuacha akiwa hivyo.
Is looking, yani the founder of Facebook, yeye anaweka mke wake na yeye wakiwa wamevaa vizuri, kwanza wamevaa nguo mrefu hata hawaonekani mahali popote. You are making sure you are exposing everything to the world to see. Bwana Yesu asifiwe. That is what is happening today. The systems of this world, hapo ndipo tabia ya ulimwengu vile inavyoenda saa hii. It is affected with power of the prince of the power of the air, mkuu wa anga, making sure that he is distorting all things that hakuna mtu ataingia katika uzima wa milele. Wewe jiulize, tulifika hapa wapi? Tulifika hapa vipi? Ya kwamba mtu, haleluya, ya kwamba mtu anaweza kuona ya kwamba mke hamstahili mke, anachukua mwanaume mwenzake. Mtu ambaye wewe unawezaje mwanaume ukae na mtu ako na ndevu kama wewe na hauna yani hakuna kitu na mtu yani ndevu kama hizi, yani tunakisiana hivi, mtu ako na ndevu kama mimi, tunaambiana nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata saa hii wanatafuta, nipe connection, nipe connection. Ingia kwa page ya lesbianism, ziko everywhere in those pages. Ingia homosexual ziko. Nilikuwa naongea na homosexual mmoja juzi kwa TikTok. Akaniambia, naona unaitwa Freeman. Nikamwambia yeye naitwa Freeman, mimi ni pastor. Wewe ni pastor, ni mwanaume anajifanya msichana wa Tanzania, anaitwa Eric. Halo? Nikamwambia nimekuja hapa, ninakufuata sana na nimekufuata kwa muda, nataka nikuombee. Pastor utaniombea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Simu yangu ikasema temperature high, ikazima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanamume anaweza chukua mwanaume mwenzake na waoe harusi. Do you think that is, unajua najaribu kutrigger vitu. Do you think that is normal? Watu wanasema ni vile at love is love. Yaani mimi niache kugusa ngozi kama ile nyepesi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali naweza taka nilalie kwa kifua, nikisikia nataka kuendelea kunyonya mnyonyi niendelee. Sasa kifua ina ndevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kifua ina nini? Ina ndevu. Masharubu ina ndevu. Alafu tunapigana. Do you think that is normal? Unajua najaribu kupaint hii picha muelewe. That is the work of the power of the prince of the air, making sure that no one will make it to receive eternal life. It is a strategy from the devil. Unaona wanawake nao hawachwi nyuma. Sasa mwanamke unachukua mwanamke mwenzako na huna shida. Hata huwa anashangaa, samahani kama taongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwa anashangaa zile misisimuko. Nimetumia vile nilikuwa nataka kusema nime reduce kidogo. Haleluya. Huwa anashangaa ile misisimuko inatokanga wapi? Mwanamke na mwanamke wakiguzana, msisimuko huo huwa watoka wapi? Haleluya. Halo. Hizo mnaziitaga hivyo mnavyoviita. Haleluya. Huwa zatoka wapi? Mwanamke na mwanamke na hauna Bwana Yesu asifiwe. Do you think that is normal? That's why I say to you, the prince of the power of the air, make sure sexually, he uses sex to make sure he distorts the mind of a man. That's why everywhere you see, even advertisement ya TV, lazima itawekwa sex. Yani kitu kinakaribiana na sex. Yani Unaona ni makasi inatangazwa, lakini ni msichana anatangaza. Sasa unashangaa makasi. Umeelewa? Yaani kama ni mashini ya kunyoa, msichana ndiye ananyoa amekaa hivi, ni mashini inauzwa. Sasa unashangaa kwa sababu of attraction, sexual. Umeelewa? That is how this man, the king of darkness, uses strategy to make sure that mwanadamu amekosa kuufikia ule uzima, kwa sababu anajua siku zake ni chache. Bwana Yesu asifiwe. So when you are born again, that's why the Bible says, study to show yourself approved. Hallelujah. That's why your phone is supposed to be Bible. Your TikTok is supposed to be Bible. Your YouTube, whatever that you are spending time with is building your faith and not your sex. Hallelujah. Amen. Building what? Your faith. Hebu sikia vile alivyompatia mfano baada ya Zakayo kuokolewa. Sikiza, watu wakashangaa, Yesu akawapa mfano. Enda mstari wa 12 kwa ajili ya muda.
Inasema,
Our topic today is occupy. As a son of God, reign and occupy till I come.
basi akasema, mtu mmoja kabaila
Akasemaje? Mtu mmoja. Kwa nini anasema akasema? Hebu soma 11 ndio tuweze kupata mfululizo huu.
waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano,
Akaongeza kwa sababu wamesikia Zakayo ameingia kwa mtu mwenye dhambi. Waliposikia hayo sasa akaamua kuwanenea kwa mifano. Akawaambiaje?
kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara.
Ndio.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi.
Akasema mtu mmoja. Ndio. Ndio.
Akaita watu 10 katika watumwa wake,
Akawaita 10.
akawapa mafungu 10
Akawapa mafungu 10 ya nini?
ya fedha.
Huu ni mfano usisahau.
Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Akawaambiaje? Fanyeni biashara hadi ndio.
Lakini watu wa mji wake
Walifanyaje?
walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale.
Endelea. Mstari wa 13 Kiingereza.
Inasema, so he called 10 of his servants, delivered to them 10 minas, and said to them,
Ndio. He said what?
do business till I come.
Till I come. Give me King James Version. King James Version.
And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds, and said unto them, occupy till I come.
Occupy till.
I come.
In another word, I give you a freedom to reign until I come. Now this was an example. Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba wale ambao wanaokoka nitawapa muda wa kutawala duniani, mimi nilikuwa siko karibu na wao. Ukiendelea kule chini, enda nyumbani usome, utaona ya kwamba aliwafunulia ule mfano kuhusu kile alimaanisha. Alipoenda yule jamaa alikuja akasema, nataka niwalipe wale niliowaacha. Yule aliyefanya biashara ile yako akamlipa. Yule watano akamlipa. Mwingine akamwambia, wewe ninakuangalia na macho ya karibu, nikaona wewe unapenda kuvuna mahali hujapanda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilichukua hii nikaficha. Yesu anawaambia, wewe hata si ungeiweka kwa bank, hata ungeichukua kwa bank ukaificha kwa bank, ingekuwa imezaa nini? Interest. Hallelujah. In another word, he was telling them, the kingdom is not here. No, there is a dispensation that it will take. I will go, but the kingdom nitawaachia mtawale. Hallelujah. That's why in Ephesians 6 now, where now we want to demonstrate why we have to have a full armor. Hallelujah. Ni kwa nini tunahitaji kuwa na full armor? Anasema ya kwamba tunapaswa kutawala. Maandiko yanasema tumeketi pamoja naye. Wakati ambapo unaokoka ndio unavishwa vazi la kutawala pamoja naye. So when he says that you occupy till I come, number one, he gave them pounds. Aliwapa zawadi. Hakuacha mkono bure. And those pounds, tukianza kuziangalia kwa ndani, ndizo pounds zinaitwa Yesu, ndio stock.
Hallelujah. Ile stock aliwapa ya pounds, akawapea hawa hii hii hii. Ndio hiyo nataka nikuonyeshe, ndio inaitwa vaa nini? Wear a full armor. Ndio hiyo. Yaani ina maana wamepewa kile wamepewa mahali pa kuanzia. Hawakuambiwa tawaleni bila. The owner gave them power. The pounds represent power. It represents authority. It represents Jesus giving all of him to the sons so that they can reign in life. Hallelujah. Lakini ilikuwa imefichwa katika mfalme. Je, unanipata? Sasa nikuonyeshe. Wakati Paulo alipokuja kufunua siri hii, anasema hivi, kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Because you cannot undo kingdom without being in kingdom. Hauwezi kupigana na ufalme bila kuwa ndani ya ufalme. Ufalme na ufalme ndio huwa zinapigana. Ni lazima uwe ndani ya ufalme ndio upinge ufalme mwingine. Sometimes unaamuka usiku, unasema ni wakati wa kuomba. There is a kingdom of the power of the air inakufuata. Unachukua simu. Ulikuwa unataka kuchukua Bible, unachukua simu. Unasema kwa nani ametumia ujumbe? Na umeamka uombe. Bwana Yesu asifiwe. Si umeamka kuomba? Ala, kwani huyu? Wacha nimjibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio unachukua kufanya nini? Kumjibu. Ukijibu hii notification hapa za Facebook ni mingi, wacha niangalie. Sasa hata ile kuomba kuisha maneno. Hello? Hello? Because that is how the kingdom is working now. It is in our houses, but through social medias, affecting our minds so that we cannot concentrate with the things of God. Hallelujah. That's why I advise you to have your Bible. Kama hii, wakati unataka kuomba na unataka kusoma Biblia, zima simu weke kando. I am advising you. Bwana Yesu asifiwe. Chukua simu weka, anything can appear. Sasa hiyo ndio unasoma kitabu cha Mathayo 1. Alafu unaona oh, haya huyu anasema nini? Anakutoa katika ile agenda ulikuwa unataka kufanya hiyo usiku. Si ni kweli? Because that is how we are being distracted and become powerless. The kingdom of darkness want to make the kingdom of God, sons in the kingdom of God, powerless. But they know this son can be only powerful and manifest power when they pray. So I will deal with their prayer life. Anachukua, anaondoa prayer life yao, anaweka chini, zero. Sasa hiyo umejiwekelea kitandani, ndio unaomba. Hata huwezi kuomba uko umepiga magoti. Unasema sisi tumeokolewa kwa neema. Wacha nilale kidogo. Wacha niombe. Nitasema tu niombe kidogo. Sasa hizo umejiwekelea hivyo na uchovu unakuja. Kaambia mama nilikuwa nakungoja. Mzee, kijana. Asante Mungu kwa sababu ya mchana kutwa. Neema inatawala. Wakati umesema hivyo, usingizi pia. Utasema amen asubuhi. Halo? Utasema amen wapi? Ndio, kwani nilikuwa ninaomba? Because the kingdom of darkness will make sure that he affects how you play, how you study your Bible, ili uweze kukosa kitu chochote ambacho kinaingia katika mawazo yako, so that you can become powerless, so that you can become a man without any vision, na unaweza kupelekwa vyovyote anavyotaka. Sikiza vile Paulo aliadvise kanisa la Waefeso.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uwezo wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
mpate kufanyaje? Kuzipinga, sio kuzipiga, bali kufanya nini?
Kuzipinga.
Kuzipinga. Kwa nini tunavaa silaha? Hatuvai silaha kupigana. Kwa sababu tulipiganiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuvai silaha kufanya nini? Kupigana.
Pigana.
Lakini tunapaswa tuwe na silaha hizi, si kwa sababu ya vita, bali tunavaa ili kupinga. Kazi yetu ni kupinga, kwa sababu shetani hawezi kumshinda kwa njia nyingine.
Njia rahisi kabisa ya kushinda shetani ni kujua alishindwa. Sijui kama nitarudia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kupigana na shetani ashindwe, si kumwambia shindwa shetani. Ukimwambia shindwa shetani anakuchekelea. Ah, shindwe. Oh, wewe. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe, shindwe, shindwe. Anakuchekelea. Hata maziwa inamwagika unasema ni shetani. Shindwa shetani. Na maziwa ni wewe ulikuwa unajua kuelewa ya kwamba inachukua dakika kidogo ichemke. Ukiona mende, shindwa shetani, shindwe. Na unajua ile shindwa haitoki kwa sababu unajua ni uoga. Eh? Umeelewa? Ni nini inafanya? Our fight now, ile kazi nayo inabaki, ni lazima tujue jinsi ya kuvaa silaha. Na tujue ni kwa nini tunavaa silaha. Kwa sababu mkuu wa anga yuko kazini na lazima na sisi tutawale ili naye tumwangushe. Umeelewa? Na utawala ule mkubwa unaangusha wa kwanza, ninakuonyesha saa hii, ni wa akili. Actually, hawezi kushinda shetani kwa njia ya maombi. Hawezi kushinda shetani kwa njia ya maombi. Hawezi. Kwanza ukiombea shetani, ashughulikagi na wewe tena, anaenda zake. Anajua huyo kwanza, hii ni ile tu buzi ya kawaida. Hata unaambia shetani nimekukamata na kuangusha, ninakutetemesha na kufagia. Naona siku hizi watu wanafagiliwa na kukata na panga. Nasema hii ni ignorant. Yesu anatuonyesha jinsi ya kung'ang'ana na shetani. Amefunga siku 40. Baada ya siku 40, Yesu shetani alifanya nini? Shetani alifanya nini? Baada ya kufunga Kama Yesu baada ya kufunga hakumshinda shetani, wewe na hujafunga, tumbo imejaa na unasema shetani ashindwe. Utamshindaje? Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindi kwa njia ya maombi. Ndio naomba uvae silaha. Haleluya. Ndio uvae nini? Hizo silaha tunaenda moja kwa moja, moja kwa moja, usiwe na mbio. Moja kwa moja utaziona. Hizo silaha zote utaziona. Haleluya. Uvae nini? Silaha. Kwa sababu mkuu wa anga yuko kazini, ni lazima tuvae silaha. Mwambie jirani yako vaa silaha. Mwambie jirani yako vaa silaha. Mwambie vaa silaha ili tumshinde yule muovu. Shetani anashindwa na mtu anayejua maandiko. Yesu anakuja, amemaliza mfungo wake, ameenjoy kwa mfungo. Jesus was enjoying his fasting. Amemaliza. Do you think 40 days fasting ni kitu ya kucheza nayo? Si ujaribu 10. Usiende sana, jaribu 10. Ukienda kufunga siku 40 kwa akili yako utakufia ya 20. Tunakuzikia ya 20. Angalia pattern ya kufunga ya manabii. Angalia pattern ya kufunga ya Musa. Kile kilimsababisha Musa afunge siku 40 ilikuwa ni utukufu. Alikuwa anaingia ndani kwanza ya utukufu siku 7. Akimaliza anaingia 40. Hakufunga hivi hivi ati leo ninajisikia kufunga akaondoka kwenda kufunga tayari. There was a preparation to go 40 days fasting. Hallelujah. Ilikuwa anaingia anakaa kwenye mlima for how many days? 7. Hallelujah. After the seventh day, wakati inapofika wingu linashuka, utukufu unashuka, alafu anaenda 40. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Elijah, the same. He was led by spirit to fast. Bwana Yesu asifiwe. Si pastor ati tunaenda siku 40 sasa mchungaji amesema. Kwanza hiyo amesema, hiyo saa hiyo amesema ni mfungo, tayari unasikia nyama ikinuka. Sababu unajua ni yeye amesema. Halo.
Nasikia choma, sasa ile kachoma nilikuwa nimeandaa jioni. Hata akili inatoka kwa service kwa sababu ulikuwa umeandaa kwenda kukula kitu. Na pastor amesema ni kufunga sasa. Sasa itakuwaje? The Bible says in the book of John, the book of Matthew 4 verses 1. Inasema and the Holy Spirit led Jesus to be tempted. It is the Holy Spirit that led Jesus to be tempted. It was not his challenges. Yesu hakwenda kufunga kwa sababu ya baiskeli. Ati ameongozwa kwa sababu amekosa kazi ya kufanya, sasa anataka kuajiriwa, ndio anafungia kazi. Halo, kwa sababu anataka kuoa ama kuolewa, ndio anafunga ndio akaoe. You see, religion is a witchcraft. Inakwambia ufunge ndio uoe, wakati watu ambao hawajafunga wako na bili. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa kile nasema. Wako na mbili na wengine wako na nne, na wewe unaambiwa ufungie upate moja. So our fasting inaongozwa na mahitaji, si inaongozwa na roho. So it is good to go to fast when you are led by spirit. You will conquer even 50 days, even 100 days, because hautakuwa ni wewe, it is the spirit in you. Utainuliwa, utazipita zote. That is what Jesus did. When he entered into 40 days, he was praying. He was a prayer man. Hallelujah. Akaendelea, alipomaliza, shetani anakuja baada ya kumaliza anamwambia, Oh, hebu sikiliza hiyo tubo. Umesikia hiyo tubo? Wacha nikuletee. Unasikia hiyo? Hiyo ni harufu ya nyama hiyo, hiyo, hiyo. Mkate, mkate. Kama wewe ni mwana wa Mungu sasa. Baada ya siku ngapi? Baada ya siku ngapi? Mbona hakumshinda shetani kwa maombi ya kufunga? Amemshinda shetani kwa njia ya maombi ya kufunga? Si shetani amekuja baada ya maombi ya kufunga? Hawezi kushinda shetani kwa njia ya maombi, hawezi. Hiyo ni uweke kwa kichwa yako mzuri. Kama ulikuwa unaomba ushinde shetani, sahau kumshinda. Yesu anatuonyesha jinsi ya kumshinda shetani. Hii ndio anaita resist the devil and he will flee. How do you resist? Akamwambia, oh, imeandikwa. Imefanya nini?
Imeandikwa.
Mtu ataishi kwa mkate? Ama Biblia yako inasema Yesu na shetani alipomwambia ya kwamba abadilishe ule mkate mawe kuwa mkate, naye Yesu akaanza kuomba akimwambia, toka shetani, toka shetani. Maandiko inasema hivyo. Maandiko inasema alifanyaje? Alimwambia imeandikwa. So a believer must contend. A believer must resist in knowing the scriptures. Hallelujah. How do you resist the devil? Number one, to know the scriptures. Akamchukua tena akampeleka mahali juu. Akajua huyu jamaa ni jamaa ya maandiko. Akamwambia imeandikwa. Ukijirusha atatuma watu wakuje malaika wakushike. Yesu naye akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo discussion ni ya wasomi. Kumbe hata shetani anajua maandiko. Umeona shetani anajua maandiko? Kwa hivyo sio kila mtu anaquote maandiko ni mtu wa Mungu. Hata shetani anayajua maandiko. Nitarudia, sio kila mtu anayequote maandiko ni mtu wa Mungu. Kama shetani alisema imeandikwa, anajua maandiko. Sembuse mtu ambaye ni mkora atakwambia imeandikwa. Leta fungu hapa na fungu la kwa madhabahu na utafunguliwa. Imeandikwa. Lakini kwa kukosa ufahamu unapeleka. Haleluya. Ni lazima aya ifasiriwe na aya. Namwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Pia ile imeandikwa ya kwamba atatuma malaika, imeandikwa, lakini pia imeandikwa ya kwamba usimjaribu. Hapa ni majaribu, nataka nimjaribu. You need to know the scripture that opens the other scriptures for you to be able to contend And to resist the devil. Hallelujah. So the kingdom of darkness huwa hatung'ang'ani nao kwa njia ya mwili na nyama. Hebu songa hapo chini usikie Waefeso.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
No. Wewe bado uko kitabu cha Mathayo, tuko Waefeso 6. Hiyo ilikuwa ni reference. Every time I teach, you finish the verse, you go back to the reference. To the original verse.
6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake.
Yes.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ili mpate kufanya nini?
Kuzipinga.
Kuzipinga. Kuzipinga hila za shetani. Kuzipinga. A man in knowledge will be able to do what? To defend himself. To stand, to resist the devil, because he knows who he is. Hallelujah. So the kingdom of the prince of the power of the air can be only resisted in knowing Christ, in knowing the truth of the Bible. Hallelujah. That is number one. Continue.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, ya wakuu wa giza.
Ndio. Ndio. Juu ya nini? Soma Kiingereza hapo hapo.
For we do not wrestle against flesh and blood.
We don't what?
Wrestle.
We don't what?
Wrestle against flesh and blood, but against principalities and against power.
Yes. Against what? Now, you do know why now unaona sasa ni kwa nini unapaswa kujihami?
Principality.
Ujiuliza jirani yako, unaona?
Unaona?
Muulize, unaona?
Unaona?
Hallelujah, muulize, unaona?
Unaona?
Kwa nini unapaswa kujihami?
Kwa nini unapaswa kujihami?
The kingdom that we are facing is what? Sikiza. Is against what? Principalities and against what?
Principalities against power. Power.
Powers and against what?
Against the rulers of the darkness of this age.
Umeelewa? How many? Principalities, powers and rulers.
Power.
Na wewe hauna chochote, hata ufahamu hauna. Sasa utawezana na hii? Una chochote, hata ufahamu hauna, chochote hauna. Utawezana na hii? Bwana Yesu asifiwe. Utawezana because Satan was defeated, but his system still is standing. Let me show you how Satan was defeated. For you to be able to know how he was defeated. We don't defeat Satan. Satan was defeated, okay? 2:14, Hebrew. This is how Satan was defeated. When Jesus defeated Satan, oh my. Na mwingine afungue Colossians 2:15. 2:15, 2:14 and goja, and Colossians 2:15.
Hebrews 2:14 inasema basi,
Soma hiyo alafu mwingine atafungua hiyo nyingine.
Hebrews 2:14 inasema hivi, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo.
damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo
Kwa nini?
hayo, ili kwa njia ya mauti, ya mauti, ya mauti,
Ili kwa njia gani? Kwa njia gani? Kama Biblia ni yako, underline kwa njia ya mauti. Kwa njia gani?
ya mauti, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Afanyeje? Nani? Afanyeje?
Amharibu, amharibu.
Afanyeje? Aliharibiwa?
Ndio, ndio.
Je, unaamini aliharibiwa? So when you come into this fight now here of principality, rulers and powers, it is knowledge. You know he was already defeated. Umeelewa? Unakuja na equation ya kujua already amefanya nini.
Is defeat.
So even your prayer changes. Rather than kusema shetani ashindwe, tunainuka, tunakubomoa. Unaelewa?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Badala ya kusema shetani, oh my, Bwana Yesu asifiwe. You must come to this realization. Now you say, now how do you pray? You pray, Father, I thank you because you have already defeated Satan. You have already defeated him. Now, when you pray now, you in the point of authority, because now you are reigning in with him. Yeah? You are able to set man free. I rebuke you, Satan. Umeelewa? Rebuke. Because rebuke, una rebuke kwa sababu already kuna mtu ameingilia. You rebuke him and you set that man free. Umeelewa? I cast you out of this person. Now you are ordering.
Wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kucommand. Sio kubeg. Umeelewa? How do you do? You command the other kingdom. You command it. I uproot. Umeelewa? I destroy. Umeelewa? Any thought, any stronghold of the thought. Nipatie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Hiyo ni reference.
Inasema wote wakanywa kinywaji kile.
Aha. Hiyo ni
First Corinthians.
4:10. 4 4 inakaaga aje kweli? Ni 4:10 ama ni 4 4 4 5 or 4 4. Angalia 4 4 or 4 5. First Corinthians 4 4 4. Oh, we give you glory. If not first, is second. E, E, E. Nitafutie hiyo aya. It's either 10:4 or 4:10. Yeah? 4:3. 2 Corinthians 4:3. Thank you, Jesus. Huh?
Lakini ikiwa injili yetu
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
imesitirika kwa hao wanaofanya nini? Ambao wanapotea kwa ajili ya nini? Sikia sasa.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii,
Ambao wapi?
ndani yao
Wapi? Ndani yako is either uwe na Yesu au uwe na Mungu wa dunia hii. Lakini ndani lazima iwe occupied. Umeelewa? Ndani yako lazima kuwe na occupation. Unakumbuka niliwaonyesha hapa mfano Jumapili vile ulimwengu wa anga unang'ang'ana na ulimwengu wa nuru. Umeelewa? So it's either wewe uwe ndani ya Yesu naye Yesu awe ndani yako, ama ulimwengu wa anga uwe ndani yako na wewe uwe ndani yake. So wale watu ambao wanakataa injili ya nuru ni kwa sababu already kuna occupation ya nini? Ya mkuu wa anga wa ulimwengu huu anayefanyaje? Ehe.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Ehe. Ehe. Endelea.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe,
Ehe. Ehe. Osoma Kiingereza.
for we do not preach ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your bond servants for Jesus' sake.
Aha. Aha. Aha.
For it is the God who commanded light to shine out of darkness, who has shone in our hearts to give the light of knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Ndio. Aha. Aha.
But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us.
Aha. You see, in you, it is either there is power of darkness or power of God. Are you with me? You are either in power of God or in the power of darkness. You are either having Jesus in you or the spirit of the devil and principality in you. But not, you cannot have both. What Satan is doing right now, wale waliookoka anawafikia kwa simu, anawafikia kwa vipindi vya televisheni. Unaangalia soap opera 4 hours, movie 5 hours, Biblia 3 minutes. Umeelewa? Hello, Bwana Yesu asifiwe. So he is making sure that the kingdom of God is not well exposed in you. So you remain in darkness. That's why in 10 verses 4, 2 Corinthians 10:4. That is what I was looking for. Huh?
Inasema hivi: maana silaha za vita,
Verse 3. Anza verse 3.
maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa sisi tuko wapi?
tunaenenda katika mwili,
Tunaenenda katika mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Wachana na hiyo yako, wacha nisome hii yangu. Ingawa tunaishi duniani, hatupigani vita vya ulimwengu ufananavyo. Umeelewa? Ingawa tunaishi wapi? Duniani. Hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo. Sawa? Ine, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Zina nini? Uwezo. Katika nani? Katika Mungu. Ndio maana ufahamu wa kwanza wa muumini ni kufahamu kile alichopokea. Wakati Yesu alipofufuka, uwezo haukupewa wachungaji, ulipewa anayeamini. Ajue hivyo. Haleluya. Lazima ajue uwezo haukupewa mpasta, ulipewa wote wanaoamini. Haleluya. Pia wewe muumini uko na nguvu ya kutoa pepo. Sio wewe huwa unatolewa pepo kila Jumapili. Haleluya. Siku ya leo wale ambao wanapaswa kutoa pepo, wao ndio wanatolewa pepo kila Jumapili. Kila Jumapili mtu ana pepo. Sasa wewe utatoa lini pepo? Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako unapata ufahamu, muulize kama unapata ufahamu. Ingawa tunaishi duniani, hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo. Vita vyetu vina nini? Vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hallelujah. You have been given power ya kwamba sasa unaweza wewe, si Yesu akuangushie ngome, wewe unaweza kuangusha ngome. Hallelujah. That's why when you face the kingdom of darkness, hauchukui simu, Pastor, imekuja, nifanyeje? No. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pia wewe uko na nguvu ya kufanya nini? Ya kuangusha. Haumwambii shetani, tafadhali ninakuomba utoke. Sitoki. Unaambia nani utoki? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani unaambia utoki? Halo? Kuna mahali Yesu aliambia pepo toka akasema sitoki. Halo? Ukiona mtu yeyote anaambia pepo toka inamwambia haitoki, hakuna kitu anafanya hapo. It's either yeye ni mpunga pepo. Mpunga pepo ni yake, huwa wanaongea wanafanya biashara nayo. That is what was happening in the book of Acts 11. Kulikuwa na msichana mmoja alikuwa anapunga pepo. Anafanya nayo biashara. Akiitoa kwa huyu, anairusha kwa yule. Anaitoa kwa huyu, anairusha, anaitwa mpunga pepo. Wewe na hiyo pepo mko familia, mnaongea, unaitoa unairusha kwa mwingine. Hallelujah. But the true man of God, the true believer of God, does not negotiate with devil, does not negotiate with demons. His work is to say, come out. And they obey. Hallelujah. That's why wakati Yesu aliposhuka alitupatia nguvu na mamlaka, akatuambia enendeni, enendeni. Hallelujah. Akawapa nguvu, akawapa mamlaka, akawaambia fanyeni nini? Enendeni. Right now we occupy till the time we will come. We are here occupying. Hallelujah. We are occupying now. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunafanya nini? Tuna occupy now. Ambia jirani yako occupy till he comes. It is not God who will occupy. It is us who will occupy. Hallelujah. Muda wangu umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmekula dakika zangu. Hallelujah. Mmekula ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, Ngome ya kwanza ya kuangusha ni nini?
Mawazo.
Unaangusha mawazo kwa njia gani? Knowledge. Umeelewa? Mawazo yako ndio ngome ya kwanza. Yaani ngome ile hatari ambayo iko duniani ya kwanza ni mawazo yako. Kabla hujafika kwa principalities and powers, ni mawazo yako. Mawazo yako ndio inakwambia mimi siwezi. Mimi, umeelewa? Unajiweka katika hizo viwango, eh? Siwezi, mimi ni maskini. Mimi ni mgonjwa. Mimi nimeteseka, siwezi. Hiyo ngome uiondoe. That is the only enemy ambao inakuvuruta usipigane na ngome hizi zingine. Ngome ya kwanza unayochukua ni ya ufahamu. Sawa, ngome ya kwanza ya kuangusha ni kupata nini? Ufahamu. Ni ya mawazo. Hallelujah. Silaha za vita yenu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu. Umeona ni elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kutii Kristo. Hallelujah. The kingdom of God is a kingdom whereby we have been given power even to dominate our minds. Tumepewa mpaka nguvu ya kutawala akili zetu. That's why Proverbs inasema as man thinketh so he is. So wewe ukijiona hauwezi kuvaa vizuri ni wewe, si Mungu. Haleluya. Ukijiona mimi siwezi kununua gari ni wewe. Hiyo ndio ngome tunayozungumzia. Angusha hiyo ngome inayojiinua kinyume na Kristo. Haleluya. Haleluya. Fanya nini? Angusha ngome. That's why now Yesu Kristo ametuketisha pamoja naye, kwa sababu kuketi na yeye ina maana tumepewa mamlaka na uwezo. Mamlaka na nini? Na uwezo. Hey, wacha niguze moja niende zangu moja. Haleluya. Haleluya. Nimewaonyesha ngome ya kwanza huku, turudi kwa Efeso 6. For we wrestle not against flesh and blood, but against principality, against powers. Zianalyze hizo, nitakuja kuzielezea siku nyingine zikiwa tatu in session 2 ya hii, kwa sababu kuna session 3 ya death, burial and resurrection. Zote tena iko na session 2 yake. So flesh, blood, against principalities, powers, rulers. Andika hapo, of the darkness of this world, against spiritual wickedness. Number 4 is the spiritual wickedness in the high places. Oh, kumbe ziko in high where? Where are these? In high? Eh? In high? And also you are where? Let me show you where you are. You are also in high place, so that you know how you fight with in high. They are high and also you are high. 1:3. Ephesians. Ephesians 1:3.
Inasema, atukuzwe Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Soma Kiingereza.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places.
Who? Where? Umeona? Where are we blessed?
In the heavenly places.
Where are we blessed?
In the heavenly places.
2:4. Ephesians 2:4 and 5. I'll show you another places where you are.
But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses,
Even when we were dead in our trespasses,
made us alive together with Christ.
Made us alive together with Christ.
By grace you've been saved.
By grace we are saved.
And raised us up together. And made us sit together in the heavenly places.
And He made us to sit where?
Together.
Where?
In the heavenly places.
So they are in the heavenly places and also we are where?
In heavenly places.
So when we fight, we fight from that place. Don't fight from the flesh. Umenipata? Tunatawala katika anga ya rohoni, na pia hizi ziko katika anga ya rohoni. So vita vyetu ni vya rohoni, kwa sababu zote tunaonana rohoni. Hallelujah.
Kiroho. Verse 13. Kusoma 13 of 6 13 nimemaliza. Nitakuja sasa kuelezea kutoka hapo. Mungu nisaidie. The Bible have said we occupy till he comes.
Come.
So tunaangalia zile 10, huyu 5, huyu 1. Ni kulingana, hiyo ilikuwa ni ufahamu. Huyu alikuwa na ufahamu wa 1, ufahamu wa 5, ufahamu wa 10. Umeelewa? Wakaambiwa occupy till.
I come.
So God is depending with the knowledge that you have. What are you doing with that knowledge that you have now? Hallelujah.
Amen.
Endelea.
Therefore, take up the whole armor of God,
Therefore, take up the full armor of God,
that you may be able to withstand in the evil day.
so that you be able to do what? To do what?
Withstand. To withstand.
Brian, njoo hapa. To do what?
To withstand.
Oh, acha nikuonyeshe withstanding. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the full armor of God will make sure that you withstand. So uleta mabega. Withstand. Hallelujah. You do what?
Amen. To withstand.
To do what?
To withstand.
Yeah, we uniwezi hata kama umekula kuniliko. Yeah? Hallelujah. You do what?
Amen. Withstand.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
What do you withstanding?
In the evil day. There,
To do what?
to withstand in the evil day.
Oh, sijui kama umeelewa hizo vitu. There is kuresist na sasa hapa ni kuwithstand. Ile ya resistance ni knowledge, umeelewa? Hii sasa nao ni ya withstanding. Yaani hauwezi kutingizwa, umeelewa? Hakuna kitu inaweza kufanya nini? Lakini wewe ukirushwa kidogo, oh, naanguka. What is happening? Bwana Yesu asifiwe. You need an armor to do what?
To withstand.
To be able to withstand.
And having done all, to stand. Stand therefore, having girded your waist with the truth.
Oh, tutakuja kutoka hapo. What is the meaning of this truth? Oh, you will love it. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, remember I have told you is knowing. Number one, you must know the truth. You know truth inaanza hapo. Knowing what? You will know the truth and the truth will set you Hallelujah.
Free. Amen.
Watakase katika ile kweli. Hallelujah.
Amen.
So when we will come to this, you will see now why so many believers wanaingia katika ulimwengu wa anga ya giza is lack of this armor. This will help you to withstand. You stand, yani ina maana hata fanyaje, hebu hata mkienda watu 10 ile mti hamwezi tingiza. Simuenda mjaribu, mkitoka hapa jaribu kutingiza ile mti. Unaona ile mti iko pale? Mkitoka hapa sisi zote hivi tulivyo, twende msukume hiyo mti. Rooted. Si niwape ya mwisho? Rooted. Colossians 2:6. Rooted in Christ. Rooted. Now from Friday or from Sunday, coming Sunday, we will enter to kuangalia how we are rooted in Him so that we can be able to withstand the wiles of the devil. Hallelujah. So that internet haitakuwa inatuangusha. Vitu vile mateso, yani chochote ambacho kinachopitia ulimwenguni, we are not casualties. It's lack of this armor. Juzi niliona maandamano. Sijui ni hii ama ni ile ingine. Askari wanarushiwa mawe na ile nini wanarusha. Alafu nikaona jamaa ya maandamano imepiga askari mpaka imechukua hizo vitu imevaa. Bwana Yesu asifiwe. Naona inakinga pande hiyo, nikashangaa kwani askari amejoin upande ule. Kumbe ni jamaa ilichukua upande wa maandamano ikawa ina sasa hapa kuna shield, kuna nini, hizo vitu zote tutaziangalia pale. Soma.
As you therefore
As you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk where?
have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, in him, in him, rooted and built up in him,
Walk where? Oh my, rooted and builded in him.
built up in him.
Now, tutakuja kuangalia the mystery of in him as a full armor of God. A mystery of in him as a full armor of God.
Don't miss this coming Sunday. Hallelujah. Muda imeisha. Si mafundisho imeisha, ni muda. Simama kwa miguu yako. Nimalizie. Simama tu. Rooted where? In him. Simama tu kwa miguu. Aha.
Established in faith,
Wow. As you are rooted in him, you must be established in faith.
as you have been taught.
As you have been so you need to be taught how you are rooted and established.
Taught.
Umeelewa? Ni lazima ufundishwe kama vile ulivyofundishwa. Aha.
Abounding in it with thanksgiving.
Abounding in it with what? With Hallelujah.
Thanksgiving.
I pray as you go home na kuombea. Umejua saa hizi shetani ameshindwa. Ameshindwa kwa kupigana vita kwa Yesu Kristo. Kitabu cha Wakolosai 2:15. Maandiko ilisema ya kwamba msalabani akaweza kutundikwa yule mwovu na sheria. Wakati Yesu alipomaliza hiyo kazi, maandiko inasema alishangilia. Hebu soma, alifanya nini? Alishangilia. Hiyo aya tulikuwa tumesema lakini hatukuwa tumeisoma. Nakumbuka. Msiseme ya kwamba sikumbuki. Unajua mmeanza kuangalia time na don't be time conscious sana kwa sababu be revelation conscious. 2:15.
Akiisha kuzivua enzi na
Akisha kuzivua enzi na nini? Na mamlaka.
mamlaka, na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri.
Alifanyaje? Alizifanya kuwa mkongo kwa njia gani? Kwa ujasiri.
Ujasiri.
Akafanyaje?
Akizishangilia katika msalaba huo.
Akizishangilia katika.
Msalaba huo.
Sasa kwa sababu unajua ya kwamba aliweza kuteka kila kitu akaweka chini ya miguu yake. Sasa wewe unapaswa kufahamu kile alichofanya. That's why the truth, it is one of the armor of God. So you know the truth. And that truth will help you. Even in every way. Hata ukifungua simu hivi, unataka kusoma neno, unataka kupitia notes, you know how to defend your mind. The door of your ears, the door of your eyes, the door of your mouth, you make sure you defend it. Halo? Mlango wa nini? Wa masikio yako. Mlango wa nini? Wa macho yako. Hautaweza kuruhusu chochote kiingie, kwa sababu wewe utajua ukweli, na ukweli utakinga chochote kichafu kuingia ndani yako. Lakini kama haujui hauwezi. Mpendwa, kama hujui hauwezi. Hallelujah. On this coming Sunday we start this journey ya kuangalia hizi armors zote ni ngapi na zina maana gani. I pray that God will be able to establish you and root you in understanding. Because by doing this, ya kwamba Mungu akikuimarisha katika ufahamu, katika neno lake, hakuna mtu atakuteka nyara na mafundisho yake ya bure. Akikwambia kwamba fanya hivi na vile, sijui Mungu yuko Yerusalemu, ni tuendeni huko. Sijui nimekuja na maji ya Judea, nunua. Nimekuja na maji ya Yerusalemu karibu na Israeli kwa kisima cha Yakobo, hii ni 2000. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sijui nimekuja na shilingi, nimekuja na nini, nani alifanyia nini? Nimekuja na mafuta anointing oil ambayo imepakwa sana. Ukiwekwa hii ndio sababu zote zako zimeisha. Watu wanapitia hizo vitu kwa kukosa ufahamu. For lack of knowing the truth of the Bible. In him, be rooted where? In him. Hallelujah. Nataka nikuombea ombi moja unapoenda nyumbani, ya kwamba mkuu wa anga asikumeze kupitia kwa anything that they have crafted. Hawa watu wameweka njia nyingi. Mtandao wa Facebook ni mzuri, utumie kwa kuhubiri. Mtandao wa TikTok ni mzuri, utumie kwa kuataki ufalme zao. Haleluya. Mtandao wa status ni mzuri, utumie kwa nini?
Attacking the king, the other kingdom through the word of God. Hallelujah. Mtandao wa nini mwingine? Wa X, Instagram. Hizo zote ni mali yao. Usifikirie ni mali ya Mungu. Ni kingdom hizo zao wametengeneza. Na ukiangalia today, that's why on Friday and Saturday tuko na mkutano wa vijana. And one thing I'll be speaking about is internet. Hallelujah. Kitu kimoja nitakuwa nazungumzia kabisa kwa msisitizo ni kuhusu internet. How young people are being ruined. Actually saa hizi unaweza tumia mtandao kupata pesa. Hello? In this kingdom of darkness, they can pay 10,000 kwenda uketi chini uchekeshwe. 10,000 uchekeshwe. Hallelujah. Sijasema ni vibaya kuchekeshwa, lakini you pay 10,000 VIP uketi chini ucheke, na huwezi kutoa 10,000 tufanye crusade. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Do you think that is normal? Ninaendelea kuonyesha siri hizo. Do you think that is normal? That's why I want to pray for you, so that you can know how kukwepa hizi wiles of the devil, hizi plans za devil, how unazikwepa vipi ufahamu. These things are everywhere, everywhere, every county, every country, everywhere. And so many people wametekwa nyara hivi. Mimi nimekosa taste. Juzi nilikuwa najiuliza ama nifunge hii account ya Facebook. Lakini nikakumbuka niko na watu 6,200 wananifuata. Tukiwa na Elisha hapa nikamwambia hii mtandao niko na watu, naona iko na watu 6,200. Sasa nitaanza kuwapea mafundisho. Zile video nilikuwa nimechukua kitambo, ninakata kidogo kidogo naweka hapo. Na kwa sababu sasa niko na wao wananifuata pale. Sasa Mungu ataniuliza hawa 6,200 uliwaambia nini? Je, kuna mtu aliokoka mmoja kupitia hiyo page yangu? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Am I speaking to your heart? As an ambassador and a soldier, you cannot put an armor if you are not a soldier. Hauwezi kuvaa silaha kama wewe sio nini? Sio askari. Na hapo ndio tutaanzia Jumapili. Wewe ni askari wa Yesu. Na askari wa Yesu ni lazima aonyeshe kupitia kwa kitu chochote anachofanya yeye ni askari. Haleluya. Inua mkono wako. Jiombee kwa dakika mbili. Mungu akusaidie. Wewe unajua mahali pale ambapo umepitia. Unajua hata wiki hii umeangalia short inaitwa nini? TikTok sana. Hata hakuna kitu ulikuwa unaangalia, ni kucheka tu, vitu vya kuchekesha. Yaani ulikuwa tu umelemea kwa vitu ambavyo havina kitu inakujenga. Mwambie Mungu akusaidie usiingie katika mitego ya watu ya dunia hii. Mitego ya principalities and powers. You know what you do in your secret place. Following pornography, following everything that is not of God, following things, vitu ambazo hazina maana. Tell God to help you so that you can win the battle. The battle of principality and powers, they are won by knowing who you are and what you carry. We thank you, my Father. Tunakushukuru Baba yetu. Asante Bwana kwa sababu vitu hizi zimekuja. Kila kitu, maisha iko na stress. Maisha haya iko na pressure. Everywhere is pressure. In TikTok, in Facebook, oh my, wherever we enter, even in Instagram, in X, in Facebook, pressure, pressure of so many things. We have forgotten, my Lord, to do your will as sons, to preach the gospel to everyone. Naomba ya kwamba Mungu tusaidie hata tukiwa manyumbani. Wakati mkuu wa anga ananena, unasikia kusoma Biblia, ninasikia naenda kusoma Biblia, nasikia ninakatazwa, nasikia ladha ya kusoma Biblia imeondoka. Ninataka niombe, Bwana, nataka niweze kuomba, lakini ninapata tamaa ya kuomba imeondoka. Kwa sababu ya kila anga ambayo Bwana Inaweza kutuletea matatizo na kuondoa kiu cha neno lako ndani yetu. Baba, tunaomba kuanzia leo ya kwamba Baba ukaturekebishe, tusaidie kupigana vita hizi. Umetupa uweza, nguvu na mamlaka. Asante Yesu kwa sababu umesikia, kwa sababu utatupa mwanzo mpya, utatupa ufahamu wako Bwana zaidi, ili tuzidi kuwaleta wengi kama vile ulivyoleta habari njema kwa Zakayo akaokoka. Hivyo hivyo nasi ukatutumie kuleta wengine katika ufalme wako wa nuru, na sio sisi kutolewa kwa ufalme.